Nilikuwa nazungumza na dadangu mmoja, tukazungumza, tulikuwa tunazungumza vitu vingi ambavyo vinahusiana na changamoto mbalimbali za wakina mama. Akanipa mfano akasema, unajua kwa nini mwanamke alipewa mabega ya kubebea mtoto? Yaani alikuwa anamaanisha kwamba wanaume wanabeba watoto lakini ni mara chache. Yaani kumkuta mwanaume amebeba mtoto wake mgongoni labda hivi na kanga ni wachache, lakini kwa asilimia kubwa aliyepewa mabega ya kubeba watoto ni mwanamke. Akaniambia yale mabega aliyopewa kwa ajili ya kubebea watoto, maana yake ni kwamba sio kwa ajili ya kubebea mtoto tu, kwamba mwanamke, haya mabega mawili uliopewa ni ya kubebea mambo mengi, ni ya kubebea mambo mengi, ikiwa ni pamoja na misukosuko, vitu vingi ambavyo tunakuwa tunavibeba. Kwa hiyo unapokuwa unapitia kwenye vitu ambavyo unaona kama labda havikustahili wewe kupitia, labda unaona kama ni changamoto kubwa, labda unaona kama ni mzigo mkubwa, beba. Yani hayo mabega uliopewa sio kwa ajili ya kubebea watoto tu. Hayo mabega uliopewa ni pamoja na kubebea mizigo mingi ulionayo. Japo kuna clip moja nilisoma ikawa inasema kwamba kuna wakati mwingine wanawake huwa tunaambiwa tu kuwa mwema, kuwa mvumilivu, pokea tu, lakini hatuangaliwi pia ndani ya huyo uvumilivu au beba tu au nini, kuna nini. Ni sawa, ni sawa kabisa. Inawezekana ndani ya hivyo vitu kuna vitu vingi, lakini je, unadhani ukipitia changamoto ndio mwisho wa maisha? Sio mwisho wa maisha, kwa sababu mwisho wa siku ni lazima maisha mengine yaendelee. Huwa nasema wakati mwingine unapopitia kitu na unaona kabisa kwamba unataka safari yako ifike mwisho, jiulize hata wale wanaokutegemea, jiulize wale wanaokuangalia wewe kama mfano, jiulize wale watoto wanaokuangalia, jiulize yani ni vitu gani ambavyo wewe ukiacha kuvifanya watu wangapi nyuma unaweza ukawa umewaangusha au umewakatisha tamaa hmm? Ni wengi. Ukishajua kwamba ni wengi, basi unasema haya mabega niliyoyapewa natakiwa nibebee watoto wangu, lakini pia nibebee vitu ambavyo vinanikabili mimi kama mwanamke, kikubwa viweze kufikia kule ambako mimi natamani kufika, kwa sababu mwisho wa siku ukisema unaacha unamwachia nani? Eh? Haya, ukisema ukae chini eti unalia kwa sababu umekutana na changamoto, unalia ehe, baada ya hapo unalia mpaka lini? Haya, ukisema kwamba siwezi kufanya unaacha kabisa. Haya, baada ya hapo unamwachia nani? Yaani chochote kile ulichokianza, jiulize, nikiacha nakiacha kwa ajili ya faida ya nani, na nikiacha nakiacha kwa ajili ya hasara ya nani? Yaani mwisho wa siku unajikuta kwamba hutaki kuacha, unatakiwa kuendelea mbele. Kwa hiyo nilifurahi sana kupata ile story ya mabega, nikasema na mimi nitatamani kushare na mtu mwingine na mwanamke mwenzangu kwamba mabega uliopewa sio kwa ajili tu ya kubeba watoto wako, mabega pia ni kwa ajili ya kubebea vitu vingine vyote ambavyo vinakukabili wewe kama mwanamke. Kwa hiyo Mungu alivyokupa hayo mabega, manake alikuamini, aliamini uwezo wako, alijua kwamba wewe una uwezo wa kubeba mengi. Endelea kumwomba Mungu akusaidie ili uweze kusimama kwenye nafasi yako ya wewe kuwa mwanamke au ya wewe kuwa mama au ya wewe kuwa mtu jasiri ambaye taifa linakutegemea, jamii inakutegemea, watoto wako wanakutegemea, kila mtu anayekutegemea. Kwa hiyo gari lazima lifike tu, haijalishi unapitia nini. Mama ni mama, mwanamke ni mwanamke. Mungu akubariki sana. Ni hivyo tu, nimetamani kushare.